Tabia ni dini yako ndugu, hilo
Alhamdulillahi haqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea kukumbushana katika kipindi chetu cha silsila za akhlaqul mu'min au akhlaqul muslim, leo tungependa kukumbushana akhlaq ambayo kwamba kila mmoja anatakana kujipamba nayo, au akhlaq ambayo kwamba ni mbaya, ambayo kwamba kila Muislamu amewajibika kujiepusha nayo. Na akhlaqi hii ni tajassus. Tajassus manake mtu akawa na tabia ya kuchunguza watu, kufuata fuata mambo ya watu na kadhalika. Maana tajassus istilahan, maana ya tajassus katika taarifu ya kiistilahi inatuambia albahthu anil aurati wal maaib, ni mtu kufikia hali kuwa anatafuta zile aibu za watu, anatafuta zile siri za watu na kadhalika. Kwa hivyo Muislamu, la tattabi' auratul muslimun, haifai mtu kufuata manake au kuchunguza chunguza na kufuata fuata ili kupata zile aibu za Waislamu. Kwa hivyo ujue kuwa Muislamu umekatazwa wewe kuchunguza, kufuata fuata mambo ambayo kwamba na mengi ambayo kwamba sio kuhusu. Kwa hivyo miongoni mwa sababu zinazopelekea dhambi hii ya tajassus, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wala tajassasu, wala musichunguzane. Miongoni mwao ni min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, mtu atakapokuwa anaanza kujishughulisha na mambo yasiyomhusu, basi anafikia hali ya kufanya tajassus, kutaka kujua kuwa mtu ana wake wangapi, ana watoto wangapi, ana nyumba ngapi, yani mambo ambayo kwamba wewe kama wewe hayakuhusu. Na mengine ambayo kwamba anasababisha watu kuchunguza watu na kutafuta aibu za watu na kuwa ni alhasad walbaghdha, wakati kutakapokuwa na chuki na hasad, maanake mtu amechukia ile neema ya mtu. Mathalan, mtu anaheshimika katika mujtama, mtu anajulikana kama ni mtu mzuri, mtu mkarimu, basi mtu anakuja maanake anajifanya kuwa yeye anajua, anamjua yule mtu, anaanza kuzungumza mambo ambayo kwamba aliyafanyia tajassus, ilimchunguza, akasema mimi nishamchunguza yule kwa kadha kadha kadha. Hiyo au hilo ni jambo ambalo kwamba pia haliruhusiwi. Kwa hivyo inafikia wakati mtu anafanya tajassus mpaka anakwenda maanake kuharibu heshima za watu kwa sababu mtu fulani anaheshimika, ni jambo ambalo kwamba haliruhusiwi, halikubaliki. Kwa hivyo alishtighalu biuyubi al-akharin, kujishughulisha na aibu za watu wengine ni jambo ambalo kwamba madhmumu, ni jambo kwamba lenye kuchukiza, ni jambo kwamba halipendezi, ni jambo kwamba Uislamu haulitaki. Kwa hivyo alkais, mtu ambaye kwamba ni mwenye akili, mtu ambaye kwamba anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule ambaye kwamba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas, ni yule ambaye kwamba mwenye kujishughulisha na aibu zake, mwenye kujishughulisha na mambo yake, mwenye kujishughulisha na unyonge wake katika baadhi ya mambo ambayo kwamba ana taksir ama ana shortcomings, akawa anajishughulisha. Wawailun, na ni ole wake yule ambaye kwamba atakayesahau aibu yake, watafaragha liuyubi nnasi, akajishughulisha na aibu za watu. Kwa hivyo tajasus muharram, haifai, na kuna wakati inakuwa ni karitha, inakuwa ni disaster, inakuwa ni balaa kubwa atakapokuwa mtu anamchunguza ndugu yake Muislamu ili kupeleka habari ya uongo katika sehemu zinazohusika ama katika dola, akapeleka manake kumtilia fitna kuwa yeye ni kadha wa kadha wa kadha. Hii inakuwa manake ni dhulma kubwa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na dhambi hii kubwa ya tajassus. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe husnu dhanni baina yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie wale ambao kama wenye kujishughulisha na mambo yenye kuwanufaisha. Wa sallallahu wasallama wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mnyenyekevu, sijifanye jeuri.
Hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi, bora uvumilivu kwenye hino dahari. Haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.